Ugavi wa kipande cha ardhi ya jamii eneo la Kibiko umesalia wenye utata baada ya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wake kukumbwa na utata. Hii ni baada ya pande zote mbili zilizowania wadhifa huo kudai kuwa ndio washindi wa uchaguzi huo. Moses Monik na Moses Parantai, wawaniaji wa nafasi ya mwenyekiti, wanadai kuwa mwenyekiti halali wa ekari 2800 za ardhi hiyo.
Hivi leo Keekonyokie Community wameweza kunichagua niwe mwenyekiti wao wa shamba la Keekonyokie Community Trust, na wamenipa hiyo idhini ili niweze kuwakilisha kwa ile muda ambaye tunaenda kukata hiyo shamba. Na ninataka kuhakikishia community yote, wale ambaye wamenichagua na wale ambaye wajanichagua, hawa watu wote wamekuwa wangu, na ninahakikisha kwamba walemavu na wakina mama na wazee na wale wengine wameshirikishwa.
To the members of the press, I want to acknowledge my appreciation to all people who have attended this election and this AGM. It is my greatest joy today to stand here, having been sworn in as a chairman of this community and having have served for the last 25 years. I thank them dearly because they have been patient and they have been always in close contact for the last 25 years when we are battling in the court corridors. I want to tell my brothers who have been our opponents for all those years that today the win of this community is clearly seen. It is clearly a testimony.